Hapa nikakuta tangazo la kusema kwamba kuna ujenzi, tunachangisha michango. Kwa hiyo nilikaa kama wiki nzima niko hapa. Sasa ile siku ya mwisho kabisa ambaye nataka kuondoka, Jumapili hiyo ndio nikaja nikasema kwamba niage ili niweze kuondoka. Kwanza namshukuru mchungaji, mchungaji amekuwa ni baba yangu wa kiroho nikiwepo hapa. Ndio maana nasema nyinyi wote ni wageni. Wakati kanisa hili limeanza, wakati nilikuwa nikija mwanzoni nilikuwa naabudu kule EAGT. Sasa siku bahati nzuri nikapata neema, nikaambiwa kuna kanisa la TAG liko huko. Nilikuja mbio, mchungaji mwenyewe anashuhudia, nikawakuta wamekaa hapa. Kwa hiyo nikaja nikafurahi sana. Baadaye nikaendelea kuwepo mahali hapa. Sasa kwa hiyo siku hiyo ambayo nimesikia kwamba kuna uchangizo wa ujenzi, maandalio yangu nikatoka nyumbani. Hata hiyo mchungaji sijamshuhudia, niliacha hivyo hivyo. Nikatoka nyumbani nikasema, kwa nini na mimi sishiriki hizi baraka? Nikaja akilini mwangu nikiwa nimepanga kwamba ngoja angalau nikafanyaje, nikachangia na mimi matofali 200. Nakumbuka nilikuwa nimekaa mwisho kabisa pale. Kwa hiyo alipotangaza kusema kwamba wale ambao wanataka kuaga, kwa hiyo nikaa nimesimama na mimi. Kwa hiyo wenzangu wote wakaaga, mimi nikawa mwisho, nikaa nimeaga. Lakini mwishoni nikatoa sentence kwamba nikasema kwamba na mimi natamani kushiriki hii baraka ya kuchangia. Maandalio yangu kutoka nyumbani nilikuwa nimeandaa matofali 200. Sikujua sana, sijui Mungu ilikuwaje. Wakati mchungaji anaomba kwa habari ya sadaka ya mtumishi wa Mungu hapa, yawezekana usisikie, lakini mimi sijui namna gani Mungu masikio akanifungua. Akasema kwamba maombi yake alipokuwa anaomba, kwa nini hakuwa mtu mwingine na kwa nini tuwe sisi kumleta huyu mtumishi wa Mungu ili tuweze kumchangia hii sadaka. Sasa nikasimama nikasema, ninaomba na mimi mchungaji, katika zile baraka nichangie matofali. Nikajikuta maandalio ya moyo wangu hayapo tena. Jawabu la ulimi likatoka kwa Bwana mwenyewe. Likasema, naomba kuchangia matofali 2,000. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kutamka hivyo nikakaa chini. Nilipokaa chini akili nikashtuka, nimesema 200, 2,000. Sasa najiuliza pale nimekaa. Nimesema 2,000. Moyoni nikasema hivi, no, ngoja nisimame nibatilishe hii 2,000 niseme 200. Roho Mtakatifu akanambia ni mimi nimesema. Nilinama pale mchungaji, huwezi kuamini, mahubiri yote yaliyohubiriwa siku ya wapendwa sikuyasikia. Kweli sikuyasikia, akili yangu haikuwa na matunda juu ya jambo hilo. Nilikaa nimetulia pale mpaka mwisho ibada ikaisha, nikarudi kwa mchungaji nikaaga, wala sikumwambia mchungaji. Nikasema, madam Roho Mtakatifu wewe ndio umesema, sasa wewe ndio utakayenipa hizi hela, maana mimi sina. Wewe si umesema fedha ni mali yako na dhahabu ni mali yako, sasa utanipa wewe. Watu wa Mungu, nikaondoka ile mwaka jana, nikaenda, yaani naenda akili yangu haina matunda, hebu piga matofali 2,000 kwa bei yenyewe iliyopo, utapata jibu ni shilingi ngapi? Umeona? Najiuliza hii hela mimi naitoa wapi? Ninaenda akili yangu haijashika. Kweli nimerudi mpaka Dar es Salaam. Nimekaa. Nilichofanya niliendelea kumlilia Mungu, nikamwambia Mungu, ni wewe ndio ulioahidi, mimi sikuahidi. Maana moyo wangu haukuwa hapo, wewe ndio uliotamka lile neno. Naitaka hii hela. Kwa hiyo nilibanana na Mungu, watu wa Mungu. Nilimuomba Mungu kabla hata sijaipata, mchungaji ananipigia simu, mama, tunakaribia kwanza ile project. Nikasema Bwana Yesu, sasa ninarudi kwako. Nilimlilia Mungu, lakini Mungu kweli ni mwaminifu. Ndio maana leo nimekuja kutoa shukrani. Hatima ya yote Bwana akanipa fedha zote kama zilivyo, nikaa nimezituma. Ndio kisa cha kununua hayo matofali yameshakwisha. Nikasema itakuwa si vizuri sana kumtukuza Mungu, kwa maana yeye mwenyewe ndo aliyetamka 2,000. Mimi niondoka na maandalio yangu ya 200. Yeye akasema ndio 2,000. Kwa hiyo mimi ninaenda kumshukuru Mungu pale pale alikoniambia nitoe. Ndio maana nimerudi hapa kumtukuza Mungu na kumshukuru Mungu, kumwambia Mungu asante kwa namna ambavyo ameniwezesha. Maana haikuwa kwa nguvu zangu wala kwa uweza wangu, wala sio kwa moyo wangu. Ni yeye mwenyewe aliyesema, ndiye aliyenipa, na ndio maana nakuja kumrudishia sifa na utukufu yeye mwenyewe aliyeniwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mungu awabariki.
Kwa hiyo mchungaji, naomba nitoe sadaka yangu ya shukurani kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya hili ambalo ameniwezesha na nimekuwa mwaminifu kwa kusema zangu. Nilikuwa ningezipata hizo halafu nikaendelea na mambo yangu, ingekuwaje? Umenielewa eh? Si ajabu ningepata pigo jingine la ambalo lisingekuwa lenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mungu awabariki sana. Mchungaji, naomba nitoe sadaka ya shukurani. Amen.